Ripoti hiyo ambayo imefanyiwa utafiti kuanzia Juni 1 mwaka huu imeonyesha njia ya kudhibiti vitendo vya upigaji na hujuma, ambapo mwenyekiti wa Chama cha Watoa Huduma za Afya Binafsi Dr. Egina Makwabe amesema kuwa mfumo ni mzuri lakini una gharama kubwa katika uendeshaji.
Insurer ana wajibu wa kuhakikisha wateja wanaotibiwa ni wale tu wanaostahili kutibiwa, na sisi wakiweka hiyo mifumo kwenye vituo vyetu tutafurahia. Kitu muhimu ni kwamba hii mifumo ni gharama kubwa. Kwa hiyo kama NHIF wangeweza kuilipia na kuwasaidia watoa huduma kuweza kuiweka ile mifumo kwa ajili ya kudhibiti wanachama wao, itakuwa ni jambo jema na sio jambo geni. Mifumo bima zote nyingine za private zinaweka hivi vidhibiti ambayo ni fingerprints na face recognition kwa gharama zao wenyewe. Kwa hiyo sisi tunaipongeza, ni hatua nzuri na itadhibiti matumizi mabaya ya cards.
Mbali na Dr. Makwabe kutoa maoni yake juu ya pendekezo hilo, huko jijini Dodoma, Mwanza na Dar es Salaam, wakazi katika maeneo hayo wanasema kuwa udanganyifu kwenye matumizi ya kadi za bima ya afya utakuwa historia iwapo teknolojia hiyo itatumika kwenye utambuzi wa wahusika.
Mteja yule mwenye kumiliki kadi anaweza kweli akafanyiwa utambulisho wa vidole au wa sura, lakini kwa daktari akaenda mtu mwingine, na inawezekana ikafanyika kwa makubaliano ya watu wawili, makubaliano ya mteja, mmiliki wa kadi, lakini na makubaliano ya wahudumu wa taasisi husika. Kwa hiyo mimi nafikiria kwamba huu mfumo pia bado utakuwa una changamoto.
Na itarahisisha sana kwenye suala la afya kwa ujumla, matibabu nikimaanisha. Lakini pia sijajua wamejipanga vipi kama Wizara ya Afya kuweka umakini zaidi katika hilo.
Shirika kama shirika litaondokana na hasara zinazopatikana na watumiaji hewa, kwa kumaanisha kwamba watumiaji ambao sio wanachama na pia wanatumia hizo bima.
Kwa sababu hata tukiangalia kwenye mfumo wa mabenki watu watumia alama za vidole. Kwa hiyo ni mpango mzuri wa serikali ambao utakuja kuleta maendeleo katika shirika hili la bima ya afya.
Ni vizuri kila mmoja tunakuwa na vitambulisho kama mfano wa alama ya NIDA.
Ni hatua ambazo ziko ni za sahihi sana ambayo wanatakiwa na actually wangetakiwa kuanza mapema, yani naweza kama wamechelewa kuchukua hatua. Kwanza mapema kuhakikisha kwamba mfuko hauibiwi, kwa sababu huu mfuko tunautegemea kama wananchi, tunautegemea kwamba mfuko ukiwa una fedha tunapata huduma vizuri.
Uhakiki wa mfumo wa bima ya afya halikadhalika umebaini watumishi 139 wamekiuka taratibu za matumizi yenyewe na hivyo wamechukulia hatua za kinidhamu. Uhakiki huu umefanyika ikiwa ni mwaka mmoja tangu wadau kuibua wasiwasi kuwa huenda mfuko huo utafilisika kutokana na mwenendo wake mbaya wa uendeshaji. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.
Tunaye hapa Amani Simon, naibu katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi sekta ya afya, yani TUGHE. Karibu sana.
Asante.
Tupitishe kwanza, mnafanyaje kazi kwa mfumo ambao uliopo hivi sasa wa bima ya afya?
Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nanyi. Kama ulivyonitambulisha, mimi naibu katibu mkuu wa TUGHE, hapa namwakilisha katibu mkuu wangu Bwana Harry Mkunda. Tunavyofanya kazi na wanachama wetu, sisi wanachama wetu ni serikali na afya. Tunafanya nao kazi kwa mujibu wa katiba ya chama, katiba ambayo imesajiliwa. Kazi zetu tunafanya kuanzia ngazi ya tawi, mahala pa kazi, lakini pia tuna ngazi ya wilaya, tuna ngazi ya mkoa, alafu tuna ngazi ya taifa, ambapo katika ngazi zote tuna viongozi wa kuchaguliwa, lakini pia tuna watendaji katika ngazi ya mkoa na taifa.
Sasa mimi Ivona ni mgonjwa, nakuja na kadi hospitalini pale ya bima ya afya, hatua zile nataka unipitishe, yani mnafanyaje kwa mfumo ambao mpo hivi sasa?
Kimsingi swali hilo kwa mimi kiongozi wa chama ambaye chama cha wafanyakazi jukumu letu kubwa ni kutetea haki za wanachama wetu, lakini wafanyakazi wote wanaangukia katika kada ambazo tunazisimamia.
Wanawaambia nini wakati wanapokea wagonjwa?
Ninachowaambia wafanyakazi hasa wanachama wa TUGHE, na ndio kauli ya viongozi wetu wa kitaifa, ndio kauli ya sisi watendaji, wazingatie sheria, kanuni na miongozo yote inayotolewa na serikali, lakini pamoja na mfuko wenyewe wa bima ya afya NHIF.
Sasa nyinyi mnadhani kama viongozi ule upigaji ama hujuma ambazo zinapelekwa Kwa wanachama wenu kwamba wanafanya upigaji, zinatokana na nini kwa namna ambavyo mnazungumza na wanachama wenu?
Kimsingi kwa sisi TUGHE tumejitahidi sana katika eneo la kutoa elimu, na mara nyingi elimu yenyewe tukitoa, mara nyingi tunashirikiana na wadau wenzetu ambao ni NHIF wenyewe, lakini pia na viongozi wa serikali na waajiri. Kimsingi hatuungani na hao wanaofanya matendo hayo.
Hayo matendo mnaambiwa ni yapi?
ndio
Yani yanatokanaje? Yanafanyikanaje?
Yani kimsingi tunayosikia na ambayo nafikiri na wewe mtangazaji umeyasikia, mtu anaweza akaja akatumia kadi ya mtu, yani hastahili yeye kupata huduma kwa kadi fulani, lakini anaitumia ile, lakini anashirikiana na mtumishi wa hospitali ambaye mara nyingine inawezekana akawa mwanachama wetu. Na kimsingi ni kwamba mtu kabla hajaja na kadi lazima atakuwa ameshafanya mazungumzo na mtu wa hospitali fulani.
wanashirikianaje? Yani hapo ndo
Ndio kesi ambazo tumezisikia. Lakini wale waliokamatwa kama ambavyo ameongea mkurugenzi, na mimi nawasifu sana NHIF, wamefanya kazi nzuri sana ya kuweza kuwabaini baadhi na kuweza kutoa adhabu kama ambavyo ameeleza. Hiyo imetusaidia kwamba tunachowafundisha wanachama wetu sasa kwa vitendo anaona madhara yake.
Kwa namna ambavyo mnashirikiana na NHIF, wanavyosema sasa wanakuja na mfumo wa kidijitali.
Ndio.
Nadhani watawaepusha wanachama wenu kwenye hichi kikombe cha tuhuma.
Narudia tena kwa kusema ninawapongeza sana kwa kuja na huo mfumo, kwa sababu sisi ni binadamu, wanachama wetu ni binadamu. Kwa hiyo unawezekana ukakaa kwenye semina ukawaambia madhara ya kufanya jambo fulani wakaitikia, lakini ubinadamu upo na tabia za watu zipo. Lakini wakija na mfumo wa kidigitali, maana yake ni kwamba mtu akijichanganya sasa, mwanachama wetu, na nawaambia kwa ujumbe, wakijichanganya watakuwa wamenasa.
Sasa nakushukuru sana Amani Simon, ni naibu katibu mkuu wa TUGHE.
Azam TV, burudani kwa wote.